Kwa majina naitwa Sada Kilabula, afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tupo hapa kwa ajili ya kuwahudumia wateja kupata huduma ya kusajili makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma, vumbuzi, leseni za biashara daraja A pamoja na cheti na leseni za viwanda. Wateja wengi wanajitokeza, wanakuja kusajili biashara zao. Wako ambao walikwama kwa namna moja au nyingine, hususan kwa wale ambao walikuwa wanatumia watu mbalimbali kuwasajilia, wanafika hapa bandani na tunatatua matatizo yao mbalimbali. Hii huduma zetu tunazitoa kwa njia ya mtandao, yaani huduma zetu zote ziko online. Wengi wakija hapa tunawaelimisha na tunawaonyesha namna gani ya kutumia mitandao yetu, mifumo yani mbalimbali, ili kuweza kupata huduma zetu, na wote kwa asilimia zote wanaondoka hapa wakiwa wameridhika, kwa sababu kikubwa ni ile hali ya kujua namna gani ya kutumia mifumo. Kwa hiyo kwa upande wa usajili wa jina la biashara, makampuni, alama za biashara pamoja na vumbuzi na leseni za viwanda, tuna mfumo unaitwa Online Registration System ambao wengi tumewaelezea na tumewaelimisha namna ya kutumia mfumo huo. Kwa upande wa leseni za biashara tuna mfumo wa National Business Portal, nao tumewaelezea ni jinsi gani kama watataka kuomba leseni zao za madini wanaweza wakaingia kwenye huo mfumo na kuweza kupata leseni hizo. Kwa hiyo changamoto hizo kwa Wanachunya, Wanambeya na wale wachache waliotoka sehemu mbalimbali hapa nchini kwa ajili ya kuja kutembelea banda letu la BRELA wamepata elimu ya kutosha na wamejifunza namna ya kutumia huu mfumo, kwa sababu tulikuwa tukiwaingiza kabisa kwenye vitendea kazi na kuwaonyesha na kuwapa leseni pamoja na registration zao mbalimbali. Vishoka kwa BRELA kwa sasa tumeimaliza kwa asilimia 80. Kwa asilimia 80 naweza kusema kwamba tumeimaliza kwa sababu tunatoa elimu ya kutosha kwa njia mbalimbali, radio, television, tunaenda kwenye makongamano mbalimbali, kwenye maonyesho kama haya tunafika, tunawatumia maafisa biashara. Kwa hiyo wananchi wengi wanazidi kuelimika, wengi wanazidi kuelimika. Kwa mfano hapa changamoto hiyo tumekutana nayo kama moja au mbili, si sana. Wengi wanajaribu kwenda kwa watu sahihi na wanafanya, wanafanikiwa. Wachache ambao walikuta kwamba bado zile kazi zao hazijafanyiwa kazi ambazo za last week, this week, wamepata hapa huduma. Mpaka sasa watu ambao tumewasajili wanaweza kufika zaidi ya 60 hivi kwa haraka haraka, kwa sababu kuna wale ambao walitaka vyeti na kupata, na kuna ambao walikwama kwa namna moja au nyingine tumewakwamulia, na kuna waliotaka elimu pia wamepata.
Kwa majina naitwa Peter Selemani Tweve. Ni mmoja kati ya wachimbaji wadogo wadogo hapa Chunya, japokuwa mimi niko sehemu moja inaitwa Karungu chini kule Mkwajuni, hii ni Songwe nadhani kwa sasa hivi imegawanyika. Nimepita katika kuzunguka kwenye mabanda hapa, maonyesho ni kweli ni mazuri. Na unajua watu huwa tunasikia kama namna ya kusajili makampuni, kusajili sijui kama ni kazi ngumu sana, lakini kumbe ni kitu rahisi sana. Mimi mwenyewe nimefika hapa, nimeshuhudia na nimesajili business name yangu, jina langu la biashara nimeshalisajili kirahisi na muda mchache. Hivi sasa nimeshakamilisha, nasubiri tu fomu yangu ili niweze kufanya malipo, na gharama ni kidogo sana, ni 20,000 tu kwa sisi ambao tunasajili majina. Mimi ningependa kuwashauri wachimbaji wenzangu, wachimbaji wadogo, wasione tabu kuwatafuta BRELA. Kwa sasa kama sijui wana siku 5, mimi nimebahatika kuja siku yangu ya leo. Kama mtu atabahatika kesho, kesho kutwa kupata nafasi kutembelea kwenye hili banda, atembelee. Naona aone huduma za kile ninachokizungumza mimi, je, ni uhalisia au wanasema watu wa mjini wanasema mtu hapa wamekupanga. Sio nimepanga wala nini. Mimi naeleza kile kitu ambacho nimekifanya na kimenitokea, nimekifanya mwenyewe. Nimeridhika na huduma zao. Hapa naondoka sasa.